Tarehe 24 siku ya Alhamisi majira ya saa 5 asubuhi, Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA iliutangazia umma wa uwepo wa mvua za El Nino. Taarifa iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa TMA na makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi IPCC Ladislaus Chang'a. Chang'a alifafanua kuwa kutokana na uwepo wa El Nino, vipindi vifupi vya mvua vinatarajiwa kwa mwezi Septemba 2023 katika baadhi ya maeneo ya nchi. Hata hivyo, mvua za vuli 2023 zinatarajiwa kuanza rasmi mwezi Oktoba. Msimu wa mvua wa vuli ni mahususi kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini ya mikoa ya pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Ukanda huu wa pwani ni mahususi kwa kilimo cha mwani, zao ambalo linalimwa zaidi katika maji ya wastani ya bahari ya Hindi katika mikoa ya Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara pamoja na upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana visiwa vya Pemba na Unguja. Kabla ya kujua kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo anatoa tahadhari gani, kwanza tumtizame Bi Rose Senyagwa, mtaalamu wa uchambuzi wa masuala ya hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, akituelezea namna mifumo ya bahari iliyosababisha uwepo wa mvua hiyo.
Tukiingia sehemu inayofuata ambayo ni mifumo ya hali ya hewa inayotarajiwa kwa msimu huu wa vuli, yani Oktoba hadi Disemba 2023. Kwa kawaida mamlaka ya hali ya hewa katika kutoa utabiri au tabiri mbalimbali za misimu huwa tunaangalia viashiria mbalimbali vinavyotumika katika kutoa hizi tabiri za mvua katika maeneo ya nchi yetu. Kimojawapo ni joto la bahari katika eneo la bahari ya Hindi, bahari ya Pasifiki, alikadhalika na bahari ya Atlantiki. Kwa kipindi hichi cha miezi ya Oktoba hadi Disemba, msimu wa vuli ambao tunautarajia, tunaona kwamba katika eneo la bahari ya Hindi, magharibi mwa bahari ya Hindi, joto la bahari linatarajiwa kuwa la juu ya wastani, ambapo upande wa mashariki mwa bahari ya Hindi joto la bahari linatarajiwa kuwa la chini ya wastani. Hali hii inatarajiwa kusababisha upepo kuvuma kutoka upande wa mashariki mwa bahari ya Hindi kuelekea upande wa magharibi mwa bahari ya Hindi, ambapo ni karibu na maeneo ya mwambao wa nchi yetu, na hivyo kusababisha hali ya unyevunyevu au ongezeko la mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Kwa eneo la bahari ya Pasifiki, eneo la Pasifiki ya kati, ambapo tunaona joto la bahari la juu ya wastani katika eneo hili la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki. Uwepo wa joto la bahari la juu ya wastani katika eneo la bahari ya Pasifiki, eneo la kati, ni kiashiria kwamba tunatarajia katika kipindi hicho cha Oktoba hadi Disemba uwepo wa El Nino. Kunapokuwa na El Nino, ina mchango mkubwa wa ongezeko la mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Alikadhalika,
Mara baada ya kuona mifumo hiyo ya bahari, ndipo kaimu mkurugenzi akatoa tahadhari hasa katika sekta ya kilimo, tena ikiwagusa zaidi wakulima wa mwani.
Athari nyingine ni matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari ambayo tunatarajia kutokana na utabiri huu. Ushauri tunaotoa kwa sekta ya mifugo na uvuvi, wafugaji wanashauriwa kufuatilia mirejeo ya tabiri za hali ya hewa na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini.
Mara baada ya kumtizama kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Ladislaus Chang'a, Hebu tutizame zao la mwani lenyewe. Hao unaowaona pichani ni wakulima wa mwani visiwani Zanzibar, ambapo katika kisiwa hiki ni zao la muda mrefu. Kidunia, ukiacha Ufilipino na Indonesia, Zanzibar ndiyo nchi inayofuata kwa kilimo cha mwani. Na tuwasikilize wakulima wa mwani kutoka visiwani Zanzibar, wanazungumzia changamoto mbalimbali juu ya kilimo hicho pale walipotembelewa na idara ya utafiti ya kilimo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mwani mara kwa mara unapata matatizo ya maradhi kutokana sijui mabadiliko ya tabia nchi au je. Kwa hivyo sasa ukulima wetu si mkubwa kulingana na nyuma tulipotoka kutokana na hayo maradhi. Changamoto kubwa hiyo ya mwanzo. Nyingine kukosa soko la uhakika kwa zao letu la mwani. Mpaka sasa hatuna soko la uhakika.
Lakini la kusikitisha, mwani umetukimbia na umetukataa vibaya vibaya. Na tunasikitika sana. Na huu ukali wa maisha hata kama umezidi, hii kijiji chetu cha Unguja Kuu kimezidi kwa sababu gani? Hatuna ule mwani. Na laitani kama ingelikuwa huu mwani unafanyika, tusingekuwa na ukali wa maisha kama tulionao sasa.
Safia Hashim Makame ni mkazi wa Bweleo, ni mwanakikundi wa kikundi cha Ukweli ni Njia Safi. Mimi nimeanza kujihusisha na kilimo cha mwani 1998. Kwa hiyo tumeendelea, ndo sasa hivi ndo tukajua kwamba mwani una faida, kwa sababu tulikuwa tunalima mwani, amini unajitwika kichwani, usikuingie mdomoni, unaona ni sumu, kwa sababu tumeambiwa ni sumu. Kwa hiyo tukawa tunaogopa, tunalima tunawauzia watu tu, sisi tunaona ni sumu. Lakini baada ya IMS chuo kikuu, wao walijua tu kwamba kaona kwa nini huku kwa wenzetu unapelekwa kwa wingi, hapa wetu watu wanufaiki nao wakatoka nje, wao ndo wakajua kwamba mwani una thamani na una faida kwa wakulima. Mwani ni pesa, mwani ni kazi, mwani ni ajira. Ndipo walipoanza kuingia vijijini na kutupa elimu kuhusu mwani.
2006 mwishoni ndo wakaja watu wa taasisi ya bahari akiwemo Dr. Flower. Sasa pale ndo akatuelezea nini mwani unatumika kwa matumizi mengi tu, huu unatumika kwa sabuni, unatumika kwa chakula, yani mambo tofauti.
Lakini pia yapo mafanikio ambayo wakulima hao wa mwani wanayapata kupata elimu mbalimbali kuhusu zao hilo la mwani.
Pesa ya sabuni wenyewe tunaipata. Huu ni mwanzo. Tunajua mwanzo mgumu na bado tungali tunatafuta. Mwenyezi Mungu inshallah akatuwezesha tukawa kila jambo letu tushalifanya, jengo letu tushakamilisha, kila kitu tushakamilisha. No, na vile vile tuna pesa yetu nyingine tunaika benki kama hivyo, tunayo benki yetu huko Makunduchi. Alafu tu katika SACCOS nyingine pia tumo tunaweka pesa yetu.
Lakini baada ya IMS chuo kikuu, wao walijua tu kwamba kaona kwa nini huku kwa wenzetu unapelekwa kwa wingi, hapa wetu watu wanufaiki nao wakatoka nje, wao ndo wakajua kwamba mwani una thamani na una faida kwa wakulima. Mwani ni pesa, mwani ni kazi, mwani ni ajira. Ndipo walipoanza kuingia vijijini na kutupa elimu kuhusu mwani.
2006 mwishoni ndo wakaja watu wa taasisi ya bahari akiwemo Dr. Flower. Sasa pale ndo akatuelezea nini mwani unatumika kwa matumizi mengi tu, huu unatumika kwa sabuni, unatumika kwa chakula, yani mambo tofauti unatumika.
Wanawake wa pwani hasa Zanzibar walikuwa hawana activities za kiuchumi, labda kusuka ukili, kusuka hivi vitu vya kusukasuka, lakini walikuwa pia hawategemewi kuwa wanatoka nje ya majumbani. Kwa hiyo ilibadilisha kuanzia utamaduni, na wengi unakuta sasa hivi wana either wanazalisha sawa na waume zao, lakini wengine wamepita hata waume zao. Na tuna mifano mingi ya watu ambao wamejenga majumba, watu ambao wamewanunulia mpaka waume zao maboti na vitu kama hivyo.
Mpaka sasa hivi nashukuru upande wa mwani umenipa manufaa makubwa, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa ni tegemezi, mpaka alete baba tutumie, mpaka alete. Lakini sasa mimi simtegemei mtu, najitegemea mimi mwenyewe. Mpaka watoto wangu nasomesha, wawili wako chuo kikuu nalipia mwenyewe, nyumba nimemiliki kujenga, watoto wangu kila mmoja nimemnunulia baiskeli yake, watoto wangu pia nimewasaidia. Kama utaenda sasa hivi kila mmoja tayari wa kiume ana nyumba yake na ameshaoa, na wa kike tayari tunapambana na yeye aanze kupata jengo lake.
Baada ya kutizama mafanikio hayo, sasa tutizame mchango wa taasisi hiyo ya sayansi ya bahari kwa wakulima wa mwani.
Taasisi ilipewa majukumu makubwa matatu. Kwanza ni ufundishaji, lakini katika kiwango cha shahada za umahiri na uzamivu. Pili, kufanya utafiti katika nyanja zote za sayansi za bahari, na tatu, kutoa ushauri wa kitaaluma pamoja na kufanya huduma kwa jamii. Kwa upande wa utafiti, taasisi imejikita katika nyanja mbalimbali kama ilivyopewa majukumu yake. Na kwa majumuisho unaweza kusema kwamba taasisi tafiti zake zinalenga hasa katika uchumi wa bluu. Sasa katika kufanya hivyo tumejikuta kwamba tumefanikiwa zaidi katika kuanzisha na kuendeleza ukulima wa mwani hadi kuenea pwani yote ya Tanzania. Nina maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia Tanzania visiwani na Tanzania bara.
Jina langu ni Flower Ezekiel Msuya, ni mtafiti wa bahari wa mambo ya mwani, na katika taasisi ya sayansi za bahari imekuwa ni taasisi ambayo inajihusisha sana na utafiti wa mambo ya kilimo cha mwani tangu miaka ya nyuma. Kwa upande wa utafiti, tumefanya tafiti nyingi sana zinazojihusisha na kilimo cha mwani, tukianzia pia katika masuala ya teknolojia za kulima mwani. Tumefanya utafiti mwingi tu kuangalia mwani utalimwa vipi ili uwe bora zaidi, ili uwe na ubora zaidi na ili ulimwe kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya utafiti wa mambo ya teknolojia aina mbalimbali za kulima mwani, ukiacha kulima pia kwenye maji ya kina kifupi na pia hata kwenye maji ya kina kirefu.
Dr. Omari Ali Amil ni katibu mkuu anayesimamia uvuvi visiwani Zanzibar. Anazungumzia mipango ya serikali.
Shughuli zote kwanza tuweze kuainisha ni shughuli gani zinafanyika katika bahari. Baada ya hapo sasa tuweze kupanga sasa matumizi, shughuli ipi ikae wapi kulingana na umuhimu wa ile shughuli. Na
Mpenzi mtazamaji, bila shaka wakulima wa mwani kutokana na elimu walionayo, wakiongezea na taarifa za utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, wanaweza kufika mbali zaidi na kutoa zao la mwani lililo bora zaidi. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Lisungu David Kambona wa Zanzibar Cable Television.